Kunisogeza tena hemani pako. E Bwana, ninakumbuka kile Yesu alisema, hakuna mtu anayeweza kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba. E Mungu uliye hai, Mungu Baba wa mbinguni, asante kwa rehema na neema yako ya kunivuta tena hemani pako jioni ya leo. Niko tayari kuhudumiwa na wewe, niko tayari kuguswa na wewe. E Bwana, sema nami jioni ya leo, maana mtoto wako na mtumishi wako ninasikia. Katika jina la Yesu nimeomba, amina. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Asante sana waimbaji wazuri, Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi waimbaji wetu na kwaya zote, kwaya zao pia kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Mungu awabariki sana. Kabla sijaendelea sana, nitambue uwepo wa baba yetu msaidizi wa askofu, mzee wetu Tengeneza, tuko naye hapa. Ni rafiki yangu sana huyu baba. Asante mzee kwa kutuheshimu pia na kuja kwenye kongamano hili. Karibu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni siku yetu ya pili kati ya siku tano ambazo tunazo kwa neema ya Mungu kwenye malango haya ya Bungo. Niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya wale wote ambao walipata kibali cha kuhudhuria ibada ya asubuhi ya leo Morning Glory. Tulikuwa hapa kwa ajili ya maombi, tuna tafakari tu fupi ya neno la Mungu, nguvu ya maombi, lakini tunatumia muda wa kutosha au muda mrefu kwenye maombi. Asante Yesu kwa wale ambao Mungu aliwapa neema na kibali cha kufika siku ya leo. Niendelee kuwakaribisha na wengine kwamba na kesho pia siku ya Jumatano ibada ya asubuhi hapa Bungo itaendelea. Bwana asifiwe sana. Lakini hili jambo liliombwa kwa ibada ya asubuhi, lakini pia nilipandikiza pia kwa ibada hii ya jioni, wenzetu wa Morning Glory wakiongozwa na msaidizi wa askofu. Mungu amewapa ufunuo na neema wapeleke injili vijijini, na watakwenda kwenye vijiji vya Nyaranda na Ulaya kwa maelezo niliyoyapata, na niliombwa kwenye ibada ya asubuhi angalau tuwe tunawasukuma pia kwenye maombi. Wanahitaji maombi tu. Kwa hiyo hata kwenye ibada hii niliambukiza ndani ya moyo wako, wameubeba moyo wa Kristo na wameibeba injili ya Kristo. Wanaondoka tarehe 10 Jumanne ijayo kuelekea vijiji vyoko vya Mikumi kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa hiyo unapokuwa kwenye maombi pia wakumbuke na wao. Bwana asifiwe sana. Na sisi pia hapa Mungu atupe neema pia tuwakumbuke, tuwataje tena mbele za Bwana kama tulivyowataja asubuhi mbele za Bwana kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Mara baada ya kuyasema hayo, nikushukuru sana kwa mwitikio ambao umekuwa nao. Mwendo wetu ni mzuri. Kesho tunapoingia siku ya tatu, tutakuwa na sadaka maalum kwa ajili ya kusimama na ufunuo ambao Mungu ametupa wa kuvunja nira za uovu. Kila Mungu anapoachilia ufunuo, jizoeze na ujifunze kusimama nao na sadaka. Kuna nguvu ya ajabu sana. Kuna nguvu ya ajabu sana. Nakumbuka Mungu alimpa ufunuo Nuhu wa kutengeneza safina, kwa sababu Mungu analeta gharika. Ule ufunuo aliopokea Nuhu peke yake kwenye dunia ya kipindi kile, tengeneza safina na leta gharika. Nuhu akasimama na ule ufunuo na akafuata maelekezo. Gharika ilipoisha, fuate vizuri, Nuhu anatoka tu ndani ya safina, ibada ya kwanza anayoifanya ni kujenga madhabahu na kutoa sadaka kwa Mungu aliyempa huo ufunuo, hata akaweza kusalimika na hiyo gharika na watu wa nyumbani kwake. Kwenye ile madhabahu hautaona maombi ya Nuhu, hakuna maombi aliyoyaomba, lakini ilikuwa ni sadaka iliyotoka ndani ya moyo wake kwa ajili ya ufunuo aliyopokea, na akasalimika na gharika. Kupitia sadaka Ya Nuhu dunia imekuwa salama mpaka leo. Ndio pale Mungu alisema sasa hataangamiza tena dunia baada ya hayo, baada ya kupendezwa na sadaka ya Nuhu ambayo ilisimama na ufunuo wa wokovu wake. Sadaka ina uwezo kusema kuliko maneno ya vinywa vyetu. Kweli ikikupa nafasi ya namna hii, usizembee, usizembee, itumie vizuri, itumie vizuri. Nitaziombea bahasha leo na nitazigawa hapa mbele. Tunapokupa kwenye madhabahu, maana yake madhabahu, nguvu ya madhabahu iende na wewe. Kuna mtu anaweza akapokea bahasha, akitoka tu pale nje, wazo la kuleta sadaka kesho linaondoka, na hiyo bahasha anaisahau aliiweka wapi. Maana yake ibilisi ananyang'anya kilichopandwa. Nitaziombea. Baada ya kuziombea, nitasimama nazo hapa na baadhi ya viongozi ambao ninao, tutazigawa kwa watu wa Mungu. Lakini muda huu naomba tu unipe ushirikiano wa kusimama kwa miguu yako, alafu utaelekeza mkono wako wa kulia hapa mbele. Zimeshafika rafiki yangu? Bado kidogo, maana nitakazo zilimalize mapema pale mwishoni na maombi mazito kidogo leo. Kuna vitu amenisemesha Mungu siku ya jana, na kuna mtu anakuja na amekuja, inawezekana ameshafika, anatakiwa afunguke leo, anatakiwa akombolewe leo. Unajua kila siku Mungu anaweza akashuka hapa, lakini amemlenga mtu huyu. Kwa sisi wengine tunadandia ile lifti na sisi tunapona. Alikombolewa kahaba mmoja Yeriko, lakini watu wa malango yake walidandia ile lifti na wao wakapona. Lakini aliyefuatwa pale ni Rahabu peke yake, tena kahaba, kwamba huyu asiangamie. Tunaipiga Yeriko, huyu asiangamie, huyu asipigwe. Lakini na watu wake na jamaa yake, alikuwa na kundi la watu waliodandia hiyo lifti. Bwana asifiwe. Kitabu cha Isaya mlango wa 58. Kitabu cha Isaya mlango wa 58 mstari ule wa 6 ndio tulioanza nao hata jana. Isaya 58 mstari wa 6. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Kufungua vifungo vya uovu, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na mvunje kila nira. Somo letu ni kuvunja nira za uovu. Tuliwakaribisha wale waliookoka kwenye mkutano wa ngumu pale wajiunge pia hapa, kwa sababu na wao kuna mahali wametoka na kuna mahali wamesogea. Lakini pia Wakristo wote ambao tuko ndani ya Kristo, semina hii inatuhusu. Unaweza ukawa ndani ya Yesu, lakini ukawa unatembea na mifungo mbalimbali pasipo wewe kujua, ukawa unatembea na nira za uovu mbalimbali pasipo wewe kujua. Kwa hiyo pia tuliwakaribisha na Wakristo wote, lakini pia na wasiokuwa Wakristo. Hili somo la muhimu sana kwao, kwa sababu na wewe unaishi duniani, dunia iliyojaa kila aina ya uovu, dunia iliyojaa kila aina ya giza, dunia iliyojaa kila aina ya hila za adui. Na tafakari ya hili somo limegawanyika kwenye vipengele vikubwa viwili. Tunashughulika na hizi nira za uovu zinazotokana na malango ya kifamilia. Eneo la kwanza, tunashughulika na nira za uovu zinazotokana na malango ya kifamilia. Lakini eneo la pili, tunashughulika na nira za uovu zinazoinuka njiani. Zinazoinuka njiani. Nikisema njiani usishtuke, umetoka nyumbani kwenu. Sasa kuna hatima ya maisha yako unaendea. Kuna hatima ya maisha yako unaendea. Hapa njiani kuna vizuizi. Hapa njiani kuna vipingamizi. Kwa hiyo hivyo navyo lazima uvishinde. Waliokuwepo jana utakumbuka tulizungumza tafsiri ya kibiblia.
Ya nira ni kongwa la utumwa, ni kongwa la utumwa. Na hasa tukizungumza nira ya uovu, maana yake ni kongwa la utumwa mbaya. Kuna kongwa la utumwa mzuri kama nilionao mimi hapa. Nimefungwa nira ya Kristo, nimepewa mzigo mwepesi wa Kristo, nina kongwa la kumtumikia Mungu. Maisha ninayoishi sasa hivi sio hiari yangu kwamba niliyakusudia, niliyapanga, ni maisha yaliyoamriwa na Mungu niishi kwa kumtumikia. Nina muda mfupi sana kukaa na watoto wangu, lakini muda huo huo mfupi napata neema ya kuzungumza nao vitu vya msingi. Siku zote ni kukimbizana na madhabahu huko na huko. Kichomoka hapa Jumamosi, Jumapili usharika wa Buguruni. Namaliza Jumamosi tarehe 14, Jumapili usharika tarehe 15 usharika wa Kurasini. Nitoke hapo na nisubiri saa 7 jioni. Yaani niko hivyo na namshukuru Mungu. Yaani miaka ile sasa hivi waga nawaambia watu ndio ninaona sababu ya Mungu kunitoa msibiti. Sababu sipati utulivu wa kusema niko likizo. Hii kazi sinaga likizo. Yaani kuanzia Januari. Yaani hapa niko busy mpaka mwezi wa Mei, mpaka mwezi wa Aprili. Mwakani. Jumapili zote niko busy na madhabahu, hakuna likizo. Na waga nawaambia tu kwa kadiri ninavyotii huu utumwa wa Kristo ndo nakuwa salama. Sababu ulinzi wangu na familia yangu uko madhabahuni. Kwa kadiri ya unavyojiweka karibu na Mungu na wewe unakuwa salama. Tunashughulika hapa na makongwa ya uovu, nira za uovu ambazo unaweza ukatoka nazo nyumbani, lakini pia zinaweza kuinuka njiani. Unaweza ukatoka nazo nyumbani, lakini pia zinaweza kuinuka njiani. Na ni muhimu ukaelewa, mtu wa Mungu, kusudio ya hizi nira za uovu ni kulibatilisha kusudi la Mungu kwenye maisha ya kwako. Watu wengi wamevurugwa hapo. Wengine wamevurugwa na nira za uovu za malango ya kwao, lakini wengine wamevurugwa na nira kwenye maisha yake, na Mungu yuko mbali na yeye. Hayo ni makongwa ya nira za uovu za njiani. Tutashughulikia hapa vile Mungu atakavyotujalia hiyo neema, lakini muhimu kaelewa haya makongwa ya utumwa yanakubadilishia aina ya maisha. Na kuna watu wengi sana wanaishi maisha yasiyokuwa ya kwao, wamebadilishiwa. Mungu aliwapanda mbegu njema kabisa, mzabibu mwema kabisa, wakabadilishiwa njiani, wakawa mizabibu mwitu. Sasa hakuna cha maana kinachoonekana, hakuna baraka za Mungu, hakuna kibali, hakuna ustawi, hakuna kuchanua, hakuna amani, hakuna furaha. Mtu mmoja aliongea mahali na alikuwa yuko sahihi, sema kwenye dunia hii hata kama ukipewa hela zote za dunia, ukinyimwa amani na furaha na afya, huna maisha. Hata kama una hela zote za dunia, ukinyimwa amani, furaha na afya, huna maisha. Ndio maana watu wenye akili, wenye hela, alafu wana Mungu, kwenye kujitoa waga wajihurumii, kwa sababu wanajua Mungu amenipa amani, amenipa furaha, amenipa afya, hivi vyote ni kwa ajili yake, acha nimtumikie. Tunashangaa mtu anatoa mamilioni ya hela kwa ajili ya kupeleka injili Nyaranda au Ulaya, huko mnakwenda Mikumi ya kina Dr. Muta na Baba Askofu. Huyu ana akili, amemuishia Bwana. Vyote alivyo navyo ni mali yake. Kuna vifungo unaweza ukafungwa navyo, yani unashangaa tu huna amani. Sio ile ya Roho Mtakatifu, yani kifungo tu kimekukamata, huna tu amani, huna tu furaha. Huna tu amani, huna tu furaha. Una siku mbaya kila siku. Kumbe kuna vitu vinavyokuja. Sasa hayo sio maisha yako. Ni makongwa ya utumwa ambayo lazima yaondoke. Na Mungu anazungumza unabii huu kwenye kitabu cha Isaya, na kwa huo mstari anasema nira ya mzigo wake itaondoka, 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 na gongo lake kwenye bega lako, hilo gongo pia litaondoka. Kwa hiyo hiyo nira ni adui, na hilo gongo na huo mzigo uliobebeshwa sio vya kwako, yani sio vya kwako. Kitabu cha Isaya, hebu nisomee hapo. Kitabu cha Isaya mlango wa 9.
Isaya mlango wa 9 ule mstari wa 4. Na mtu mmoja aseme amina. Isaya mlango wa 9 ule mstari wa 4 anasema hivi: kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake. Nisikie mtu mmoja akisema mzigo wake. Rudie tena, mzigo wake, na gongo la bega lake, na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani. Nataka tuone Mungu anavunja nira ya mzigo wake. Mzigo wake nani? Huyo adui uliyetoka naye kwenye malango ya kifamilia au aliyekuinukia njiani. Mungu anavunja nira ya mzigo wake. Huo mzigo sio wa kwako, anavunja nira ya mzigo wake. Lakini pia Mungu anavunja na kuliondoa gongo ambalo amekubebesha, alafu anakutoa kwenye fimbo ya mwoneaji. Unaelewa? Jana nilitoa mfano huu kuhusu habari ya nira wanayofungwa wanyama kama punda, ng'ombe. Wakishafungwa vile, sio kwamba ndio kazi imeisha. Aliyewafunga huwaga anakaa huko nyuma, aidha amewafunga na mkokoteni, amewafunga na majembe ya kulimia au chochote kile ambacho anakaa wakisukuma wakivute, ili hawa sasa waweze kufanya kazi iliyowafanya wakafungwa hiyo nira. Lazima huyu wa nyuma awe na kiboko, awe na fimbo, na ile fimbo ndio maelekezo mazima ya hawa. Sasa tunakwenda na tunakwenda kwa njia gani? Moja kwa moja. Tunakwenda kwa njia gani? Kushoto. Tunakwenda kwa njia gani? Kulia. Tunakwenda kwa njia gani? Tunasimama. Maamuzi ya maisha ya hawa ng'ombe na hawa punda, maamuzi ya maisha yao hawana wao. Maamuzi ya maisha yao anayo huyo aliyowafunga hilo kongwa, hiyo nira ya hofu, hiyo nira kwenye mabega yao, na ndio mwenye fimbo ya kuwaongoza. Nyosha barabara, nenda kulia, nenda kushoto, simama. Nenda anayeamua sasa niwapeleke malishoni wakale au walio wafunge, wakawanywe maji leo, wanywe maji kesho, wapate hiki leo au kesho. Mungu anazungumza habari ya nira yake. Nataka uangalie mambo vizuri taratibu, kwa sababu kuna kitu hapa nataka nikiachilie jioni ya leo. Kitabu cha Isaya mlango wa 10. Hapo hapo kwenye Isaya mlango wa 10 mstari wa 27. Isaya mlango wa 10 mstari wa 27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake, mtu mmoja aseme mzigo wake. Angalia vizuri, anasema mzigo wake utaondoka begani mwako. Mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nitazungumza habari ya mafuta kidogo hapo, lakini acha nikazie kwanza hii point. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake, sio mzigo wako mama, sio mzigo wako baba, sio mzigo wako binti, sio mzigo wako kijana wa kiume ulioko hapo. Mzigo wake huyo adui, huyo mtesi, huyo mtaabishaji, mzigo wake aliyokubebesha nao, gongo lake aliyokubebesha nao. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Tunazungumza habari ya kuvunja nira. Huwezi kuvunja nira kama hauna mafuta. Kuna mmoja angalau alikuwa anasinzia kaamka, kaja na mafuta ya kuvunja nira. Kweli nimekuja nayo na yamejaa na nira zikavunjika. Mpaka mzee tengeneza amekunja uso anasema, anasemaje? Ninayo. Lakini mafuta gani yanayozungumzwa hapa? Kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 18 na wa 19. Haya ndio mafuta niliyokuja nayo Isaac Omary. Yametumika mvumo, yatatumika na hapa mpaka utoke uvuke ng'ambo. Sema amina. Luka mlango wa 4 mstari wa 18 Nira itavunjwa kwa kutiwa mafuta. Yesu anasema nimetiwa mafuta, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, maanake waliokamatwa na nira. Mstari wa 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Angalia vizuri, watu wengi wakisomaga kwenye Isaya ile 10:27 wanakimbilia mahali ambako wanauziwa mafuta kwenye vichupa. Lakini rudi kwenye Biblia, Yesu anasema nimetiwa mafuta kuwafungua waliofungwa, kuweka huru waliosetwa na walioonewa. Hautaona mahali kwenye Biblia tangu Yesu amezaliwa mpaka anapaa kwenda mbinguni popote pale akimiminiwa kichupa cha mafuta. Hautaona. Haya mafuta alitiwa wapi na saa ngapi? Yohana hakumtia Yesu mafuta, alimbatiza tu kwenye mto Yordani. Mafuta haya ni katika Roho Mtakatifu. Katika Roho Mtakatifu. Sijajua Wakristo mlioko hapa na ni Wakristo wenzangu, sijajua ufahamu wako juu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Mimi nilivyokuwa msikitini, kuna kitu kinaitwa, kuna maroho yanaitwa majini. Majini ambayo yanakubalika na wenzetu wa upande wa pili. Niliwaambia hapa tuko ndani na mnaongea kidogo ya mambo. Mwingine ukiongea pale nje kwenye viwanja wataandamana kesho. Bora hapa tumejifungia ndani. Shukuru, barikiwe sana kutufungia hapa. Na niliongea nikiwa ushirika wa Segerea Dar es Salaam. Hakuna Ukristo pasipo nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu. Kristo wako uko wapi kama hauna nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu? Ambaye Yesu alisema mimi ninaondoka, lakini siwaachi yatima, na waletea msaidizi mwingine atakayekaa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Ndiye Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanitukuza mimi, kwa maana atayatwaa yaliyo yangu na kuwapasha habari. Naondoka nakuja huyu, naondoka nakuja. Wewe unaishi leo hauna nguvu za Roho Mtakatifu wala hauna Roho Mtakatifu mwenyewe, wala humjui. Kwa hiyo niliongea mahali, Ukristo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu kwenye maisha yako, kama vile Uislamu ni nguvu ya uwepo wa majini. Msiende kuambia wenyewe, hakuna Ukristo pasipo uwepo wa Roho Mtakatifu, hakuna Uislamu pasipo uwepo wa majini. Biashara zao ziende majini, ndoa zao zifanikiwe, lete udi wa kutosha ubani majini, watoto wafanikiwe majini, mashamba yaende majini. Ukimchanganya anakupiga jini. Na hata Qur'ani imeridhia, imezungumza wazi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa Kiarabu Mwenyezi Mungu Qur'ani anakiri hivyo, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi Allah nimeumba majini na wanadamu waniabudu pamoja. Kwa hiyo kuna ushirika. Ndio maana nawaambiaga watu sifa za Yehova sio sifa za Allah, hawafanani. Hawafanani, hawafanani. Yehova anaabudiwa na roho na roho zilizotubu, zilizooshwa kwa damu ya Yesu, wanaitwa watakatifu. Nimesema roho, Mungu anawatafuta waabuduo katika roho na kweli, sio tu maneno. Kwa hiyo anatafuta roho zilizooshwa kwa damu ya Yesu na kutakaswa na kusafishwa, ndio zinafanya ibada kwa Mungu. Huko dunia nawaambia kweli, hakuna Muislamu aliyefanikiwa bila hiyo nguvu. Pia kuna maibada wanayafanyaga ya kutisha kushikilia hicho. Yaani hapa mtihani mdogo tu. Kwa nini wenzetu wao wamekamata sana biashara ya transportation, kusafirisha mizigo, kusafirisha watu kuliko sisi? Angalia makafara wanayoyatoa, wanatoaga za wanyama mpaka za wanadamu kukamata soko. Sisi ufahamu wetu juu ya kutumia damu ya Yesu ni mdogo sana. Ufahamu wetu juu ya kutumia damu ya mwana kondoo, ninaingiza basi langu hapa nifanye biashara, lakini kuna wafanyabiashara wametangulia na damu za ng'ombe na damu za mbuzi na damu za ngamia, mimi napitaje hapa? Ufahamu wetu juu ya damu ya Yesu ni mdogo sana, lakini kama ungefunuliwa ufahamu na maarifa na uwezo ulioko kwenye damu ya Yesu, Wewe ni tajiri mkubwa mno, kwa sababu hakuna kitu ambacho wamekifanya kimekwama njiani. Hakuna. Nao wakamshinda, nao wakamshinda, nao wakamshinda, nao wakamshinda. Kwa hiyo mafuta yanayozungumzwa kwenye Isaya yasikuchanganye ukatoka hapa ukaanza kukimbilia kwa nani? Kwa mwamnani? Za uovu zipo, lakini Mungu anasema zitavunjwa kwa kutiwa mafuta. Na ndio maana hapa Ijumaa nikimaliza, wote mtakaokuja kwenye ibada nitawaombea mafuta ya Roho Mtakatifu, na utatembea na moto wa Roho Mtakatifu ambao hautazimika. Ndio hapo utashangaa unaingia kwenye biashara sasa unaanza kufanikiwa. Maluelue hamna tena. Kwenye kazi maluelue hamna tena. Kwenye ndoa amani inatulia inakuwepo pale. Maluelue hakuna tena. Darasani hakuna maluelue. Kwa nini? Mahali Mungu alipo, uharibifu hauwezi kushinda. Hiyo imenisaidia sana mimi, imenisaidia mno. Huku navutwa na majini nyumbani. Wewe Shabani ni wa huku, unaenda kanisani kufanya nini? Lakini ile bidii yangu ya kumtafuta Mungu, naomba nitoe. Mimi sio wa kwao tena. Nitoe Mungu, nitoe kwenye haya malana ya kurithi, nitoe kwenye maroho ya kurithi. Mungu nitoe. Mungu nisaidie. Unaomba leo, kesho alikuja tena usiku maluelue, unaona wewe ni wa huku, vitisho huku na huku. Mungu nitoe. Unang'ang'ania msalaba mpaka unafika mahali kifungo na ukitoka umetoka. Kama vile kwenye kongamano kuna kamba ikikatika hapa hautafungwa nayo tena milele. Kuna nira ikivunjwa hapa haitakunasa tena milele. Kuna kongwa la utumwa likiondolewa shingoni mwako hapa halitakurudia tena milele. Kuna mzigo wa uovu ukishavunjwa hapa na kuondolewa na mafuta ya Roho Bwana, huo mzigo hautaubeba tena milele. Inua mkono wako kulia juu, sema: Mungu uliye hai, peleleza maisha yangu, chunguza maisha yangu, popote pale kwenye maisha yangu ambapo nimefungwa na nira ya uovu, nimefungwa na kongwa la utumwa, Baba naomba uninasue, Baba naomba unitoe kwenye malango ya kifamilia, kwenye malango ya ukoo, na hata hapa nilipo, kule nilikooa, nilikoolewa, pale ninaposoma, kwenye eneo la kazi, kwenye biashara, kwenye yale mahusiano, popote pale niliponaswa na nira ya uovu, popote pale niliponaswa na kongwa la utumwa, nikabebeshwa mizigo ya uovu, e Bwana uninasue jioni ya leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wanaopokea wamshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Hebu sema, napokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Rudia tena, napokea mafuta ya Roho wa Bwana. Sema tena, napokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Napokea mafuta ya Roho wa Bwana. Napokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Napokea mafuta ya Roho wa Bwana. Napokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Napokea mafuta ya Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Na ukatajirike na ukafaidike na utajiri wako. Sio unakuwa na hela alafu unalala chini. Una hela alafu unaambiwa usilalie godoro, usilalie kitanda. Una makampuni lakini unaambiwa hey, lazima uchinje kila mwanamke unaanza naye mahusiano. Ndio kafara yako. Ya nini hayo? Tuna kafara ya damu ya mwana kondoo. Tuna kafara ya damu ya Yesu Kristo. Tuna kafara ya damu ya mwana kondoo wa Mungu. Tuna kafara ya damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Kila nira itafanya nini? Na unisikilize mtu Mungu. Nira ikivunjwa kwenye maisha yako, unarudi mahali ambapo Mungu alikusudia kuwepo. Yaani kila kitu kinakaa mahali pake. Kila kitu kinakaa mahali, hakuna kuvurugwa. Hakuna kuvurugwa. Kwa mfano, sijui mama kama yuko hapa, lakini ikiwa Dar es Salaam, mama mmoja alinipigia simu akasema, bwana Inawa, nilipewa na shangazi yangu yuko Morogoro na kufahamu unaendaga kufanya semina Mazimu, mshirika Mazimu. Sasa tumepata shida. Shida gani? Sasa bwana, mume wangu anaitwa fulani na ni msharika wa pale usharikani kwetu Makabe. Sema simfahamu sababu ninasali Agape kwenye mtaa wetu wa Agape.
Msharika ni huo mmoja, sababu huyu mzee alikuwa mwenyekiti wa ujenzi. Kwa mwenyekiti wa ujenzi alikuwa anampenda sana Mungu. Anafanya kazi Airtel. Mshahara wake mama kani, kwa sababu ameufahamu hapo wala hakuna shida. Huko Airtel alikuwa anapokea sijui milioni 6 kwa mwezi, lakini kuna mikataba alikuwa anafanya kazi kwenye na kampuni moja ya mikataba ambayo kwa mwezi anachukua milioni 15. Kwa mwezi anachukua milioni 15. Ondoa hiyo ya milioni 6 ya kule Airtel. Ni afisa mzuri tu, ana mshahara wake huko kwenye mkataba, ana kazi ya milioni 15 kwa mwezi. Huko kazi ajira yake ya Airtel milioni 6 kwa maisha yake yanaenda. Anasema sasa mikataba hiyo tumishi imeisha. Mikataba tu ilipoisha, ile hela ilipokatika milioni 15, baba kama akachanganyikiwa hivi, kama amepata stress hivi. Anasema sasa hivi hana tena hela. Kwa hiyo hata ile milioni 6 aliyobaki nayo Airtel ameshaidharau na sio hela tena. Ameingia kwenye dimbwi la ulevi wa kupindukia. Na amewaandikia barua Airtel hataki tena kazi. Na hivi ninavyokuambia mtumishi, mume wangu hana kazi, yuko nyumbani muda wote amelewa. Akiamka asubuhi wanapigana simu, wako baa asubuhi. Mtumishi, mama anaongea mimi saa 4 asubuhi, anambia mtumishi, hivi ninavyoongea baba ameshaamka tangu saa 2, wako baa, wanaweza kulala hata hapo hapo na wenzake. Mtumishi, hii ni hali gani? Unafikiri hali ya kawaida hiyo? Hatuna akili timamu wote hapa, ni hali ya kawaida hiyo. Ile mama kwani alifukuzwa kwenye ile kazi ya kule au alishtakiwa? Hapana, mkataba umeisha. Sasa kama mkataba umeisha, kwa nini ampe adui nafasi? Na huko bado na mshahara milioni 6, maisha bado yanakwenda. Kwa nini usipate tu utulivu? Ukae na Mungu wako umshukuru Mungu alileta mkataba wa kwanza, ataleta mkataba mwingine. Hivi vinakuwaga njiani, mtu unavurugwa tu, kufumba na kufumbua, kuna roho inakuvaa njiani. Kwa sababu kuna watu wanakuinda bila wewe kujua. Kuna watu kwa sababu mafanikio yako pia ndio hatari ya maisha yako. Ndio maana kwa kadiri unavyofanikiwa endelea kumkaribia Mungu sana. Mafanikio yasikutawale ukamsahau Mungu. Tawala mafanikio. Tawala mafanikio. Yaani wewe utawaliwe na Mungu peke yake. Usitawaliwe na hela, utamsahau Mungu. Mungu akitaka hela yako muda wote mpe Mungu, sababu ataleta nyingine nyingi tu kesho. Mama za mtumishi wa Mungu, yaani hapa tuna watoto bado wadogo, mimi mwenyewe ni mjasiriamali. Sasa sielewi tuna hivi baba tukikaa miaka miwili na hali hii, baba yani ni kukaa tu, anaweza akalala huko mpaka nimfuate labda hapo na mnagombana, ndio wewe niache. Kwa nyumbani kuna shida gani? Yaani sasa atatumia akiba zake za benki. Hivi baada ya miaka tutafika wapi? Na watoto bado wadogo wanatakiwa wasome. Mtumishi tafanyaje hapa? Ndio baadaye namuuliza uko wapi? Mimi nasali Makabe. Mbona mimi msharika wa Makabe? Sema mtaa wa Agape. Sema kweli mimi sikufahamu Agape, hivyo niko mtaani huko Agape. Lakini mchungaji wetu mmoja Emerson, mama yetu huyu ndio mchungaji wetu wote. Ndio mtumishi, naomba unisaidie. Na nina maombi ya kumwombea huyu mzee. Alitumia jina lake. Lakini vifungo vya namna hiyo unaviona vya njiani. Si kwamba alikuwa hanywi pombe hapo kwanza, lakini kuna watu wanakunywa pombe, alafu kuna watu pombe ndio inawanywa wao. Wewe ukutana na watu ambao pombe ndio inawanywa wao, ndio kama huyo sasa. Wanapigia simu hata saa 8 za usiku, uko wapi bwana? Wanakutana baa mpaka alfajiri. Ni hali ya kawaida hiyo. Ni kifungo. Sasa mtu kama huyo unaona anabadilishiwa maisha. Tayari sio maisha yake hayo. Tayari nira ya uovu, tayari gongo la utumwa, tayari ana mzigo, tayari anachapa fimbo twende, anasongwa. Kesho utakapokuwa unaanza kuzifunua nira mbalimbali ndio utaelewa kuna vitu unatembea navyo kumbe ni nira, na utavivuruga vitakuachia. Havitakuvuruga wewe, wewe ndio utakayevivuruga hivyo vitu. Taanza kuvifunua kesho siku ya tatu. Lakini hapa pata tu maarifa haya. Tukizungumza habari ya vifungo vya nira, unabadilishiwa maisha, yani sio ya kwako. Sio Mungu aliyekusudia familia zikae kwenye mambo ya umasikini wa kupitiliza, uchawi sio wa kivipi, sio roho za kukataliwa, familia iko, sio huyo, sio Mungu. Mungu ni Mungu anayetuwazia mema kabla hajatuumba kwenye matumbo ya mama zetu. Ni Mungu anayetuwazia mema. Lakini tunakuja duniani hatukuti hayo mema ya Mungu, vitu vingine tunavikuta. Alafu tunafikiri kwamba ndio mpango wa Mungu. Tumetokea kwenye familia za namna hizo, hazijui kumcha Bwana, Ndio wale ndio wazungumza hata kwenye mkutano, wanaenda kanisani, wanamcha Mungu, lakini pia wanafanya vitu vingine. Huo mstari nao ni muhimu sana. Tumetokea kwenye familia za namna hiyo. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 17. Beba huo mstari, mtu wa Mungu. Wafalme wa Pili, sema amina. Mlango wa 17 mstari wa 33. Anasema hivi, Wafalme wa Pili 17:33, wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe. Unaona hilo neno? Wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe, sawa sawa na kawaida za mataifa ambao wao walihamishwa kutoka kwao. Imani nyingi za Wakristo ziko namna hii. Ziko namna hii. Yaani kuna wanamcha Mungu lakini pia wana vitu vingine wanavyovitumikia. Sasa ukifungua mlango wa namna hiyo, kuna vitu vingi vya uharibifu shetani anaviingiza hapo. Kwa sababu hapo panaingizwa kifungo kwamba mwacha aende kanisani kila Jumapili, hakuna shida, lakini na sisi huku tuna cha kwetu. Wanamcha Bwana, wanaenda ibadani, lakini wanatumikia vitu vingine, wanafungua milango ya nira za uovu, makongwa ya utumwa. Unabebesha mizigo kwenye familia isiyo ya kawaida. Wakristo wengi tuko namna hiyo. Mimi ni Mluteri tangu nitoke msikitini, sina uzoefu sana na makanisa mengine, na kuna Waluteri wenzangu nawakuta kwa sababu huyu ni Mkristo mwenzangu, tunasali Jumapili, lakini kwa kweli ana ibada zingine huko nyumbani kwake anaendelea nazo, na anaona ni kawaida tu, wala hakuna shida. Ibada zingine kwa miungu mingine ni makongwa ya utumwa, ni nira za uovu. Mtu wa Mungu, tukitoka hapa nakwambia kweli, utaenda kwenye nafasi yako ambayo Mungu ameikusudia. Kuna Kiswahili nasema sasa umejipata, utajipata. Mwambie mwenzio utajipata. Wamekuvuruga sana, lakini uwe tayari wiki hii utatoka hapo ukiwa umejipata. Aha, kumbe huyu ndio mimi, mimi sio yule. Nakwambia kweli, nakwambia kweli. Wangapi wameshawahi kuota ndoto usiku? Umeota ndoto, nini rahisi tu hii. Umeota ndoto ya kwamba labda uko mahali fulani kwenye maisha bora sana, maisha mazuri sana. Wangapi wameshawahi kuota ndoto namna hiyo? Au umeota ndoto uko mahali fulani unafanya shughuli zako za kawaida tu, lakini wakati huo wewe mwili wako umelala wapi? Lakini unaoteshwa uko wapi? Hakuna mtu ambaye anaotaga namna hiyo. Au nyinyi mnaotaka tu za mizimu tu, unaota unazikwa, upo kaburini, unafukuzwa na nyoka, hizo tu. Yaani maisha mazuri waga ameotagi. Nimekupa mfano tu mzuri. Ameotagi nzuri nzuri ni hizi. Unafukuzwa na marehemu bibi mpaka leo. Ndio hizo tu mnazoota nyinyi. Hata jana alikuja tena. Hey! Haya, hata kama ndio hizo, unafukuzwa na marehemu bibi kila siku, sawa. Je, wakati unafukuzwa pale, ni kweli mwili wako uko huko? Si upo kitandani? Kama umelala na mumeo si anakuona uko pale. Nira zikivunjwa, sikiliza, kuna mwili utakaoondoka kama unavyotaga ndoto, na utaenda kwenye maisha ya uhalisia wako. Kwa hiyo mwili wa mateso, wa roho za kukataliwa, uliokosa kibali, mwili ambao uso wako ukitokea tu hivi watu wanasema hamna kitu hapa, hawana amani na wewe, biashara zako hazina kibali, huo mwili na uso huo vitaondolewa. Ndicho kitu ambacho Mungu alikifanya kwa Esther Malkia. Wasichana warembo walikuwa wengi, wazuri walikuwa wengi, lakini mzee Mordekai alipomwambia Esther, kajaribu bahati yako na mimi nakuombea huko, alikuwa anambadilisha asiwe Esther wa kawaida, awe Esther mwingine. Kwa hiyo ameingia pale, amekutana na warembo kama yeye wazuri, lakini yeye ana kibali cha Mungu. Kwa hiyo hata wale warembo wenzake kwa wanaangalia, sisi kweli ni wazuri, lakini huyu ametuzidi hata sisi wenyewe. Yaani huyu ni mwingine. Na huo ndio uso utakaoondoka nao hapa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sema haleluya. Sema haleluya. Maana yake utarudi mahali pako Mungu alipokusudia, utakuwa wewe aliyekusudiwa na Mungu. Utafanya biashara iliyokusudiwa na Mungu na utaona faida yake. Utafanya kazi iliyokusudiwa na Mungu na utaona faida yake. Utaingia kwenye ndoa Kusudiwa na Mungu na utaona faida yake. Sema haleluya. Utakuwa na mashamba yaliyokusudiwa na Mungu na utaona faida yake. Utakuwa na mali zilizokusudiwa na Mungu na utaona faida yake. Wanaopokea waseme amina. Mabibi na mabwana, watu wa Morogoro, nira zikivunjika, zikivunjwa, tunarudi mahali Mungu amekusudia, na tulivyonyang'anywa na adui vyote vinarudishwa. Mungu anaposema nitawarudishia ile miaka yenu iliyoliwa na nzige na parare na tunutu na madumadu, harudishi miaka kwa namna ya namba. Namba ya miaka inazidi kwenda mbele. Ni 2024 haitarudi 2020 hata siku moja. Tunasonga wapi? Lakini anarudishaga vilivyoibiwa kwenye hiyo miaka. Kuna watu mko hapa mnaishi 2024, lakini kuna vitu vya kwenu vilinaswa 2020. Na Mungu anasema ilibidi 2020 avuke na hiki. Hakupata hiyo nguvu, hakupata ufunuo, hakupata hiyo maarifa. 2021 huyu ilibidi awe na hiki avuke nacho. Huo mlango alifungiwa na adui. 2022 ilibidi afike pale, hakufika. Kwa hiyo anaposema nitarudisha, maana kila baraka yako iliyokusudiwa lazima uipate kabla hujaondoka kwenye uso wa dunia. Nira zikivunjika na vilivyozuiliwa na adui vinarudi kwenye mikono yako. Kitabu cha Yeremia mlango wa 28 ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 6, na mtu mmoja aseme amina. Yeremia mlango wa 28, na isiwe kwa Bwana kwenye madhabahu, na isi nguvu za Mungu mahali hapa. Yeremia mlango wa 28 ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 6 anasema hivi: nami nitamrudisha. Okay, acha nianzie mstari wa pili alafu nifike wa 6, kwa sababu kuna vitu vikosa hapa. Mstari wa pili naanzia. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nimeivunja nira ya mfalme wa Babeli. Hebu sema nimeivunja nira. Sema tena nimeivunja nira. Sema tena nimeivunja nira. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nimeivunja nira ya mfalme wa Babeli kabla haujatimia muda wa miaka miwili mizima, nitavirudisha. Mtu mmoja aseme nitavirudisha. Sema tena nitavirudisha. Nitavirudisha mahali hapa vyombo vyote vya nyumba ya Bwana ambavyo Nebukadreza mfalme wa Babeli aliviondoa katika mahali hapa, akavichukua mpaka Babeli. Mstari unaofuata, mstari wa 4 sasa, nami nitamrudisha hapa. Hebu sema nitamrudisha hapa. Sema tena atarudi hapa. Sema amina. Nami nitamrudisha hapa Yekonia mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda pamoja na mateka wote wa Yuda waliokwenda Babeli, asema Bwana, maana nitaivunja nira ya mfalme wa Babeli, nitaivunja nira ya mfalme wa Babeli. Ndipo nabii Yeremia akamwambia nabii Hanania mbele ya makuhani na mbele ya watu wote waliosimama ndani ya nyumba ya Bwana. Na nabii Yeremia akasema, amina, Bwana na atende hivi, Bwana ayatimize maneno yako uliyotabiri, kuvirudisha hapa vyombo vya nyumba ya Bwana na watu wote waliofungwa toka Babeli hata mahali hapa. Mabibi na mabwana, watu wa Morogoro, Mungu akivunja nira kwenye maisha yako anakurudisha mahali ambako Mungu alikusudia ukae. Lakini pia na vile vya kwako vyote vya baraka ambavyo yumkini adui alivinyang'anya kwako, aliviondoa kwako, pia Mungu anavirudisha tena kwenye maisha ya kwako. Ninaongea na mtu mmoja jioni ya leo kwenye ibada hii, kama ulifukuzwa mbali na adui kwa sababu alikufunga na nira ya uovu, hiyo nira ivunjike jioni ya leo, hiyo nira ikatike jioni ya leo, na kuanzia jioni hii anza safari katika ulimwengu wa roho ya kurudi mahali pako ambako Mungu alikusudia ukae. Nenda kwenye kiti chako cha utawala, nenda kwenye kiti chako cha umiliki. Wewe sio mtumwa kwenye malango ya mapepo, wewe sio mtumwa kwenye malango ya majini, wewe sio mtumwa kwenye malango ya kuzimu, wewe sio mtumwa kwenye malango ya shetani, wewe sio mtumwa kwenye malango ya giza, wewe sio mtumwa wao, wewe ni mtumwa wa Kristo Yesu peke yake. Popote ambapo ulifungiwa nira Za uovu, ukabadilishiwa aina ya maisha, ukapewa maisha mengine, na vile vya kwako vya baraka vikanyang'anywa na adui. Rudi kwenye kiti chako cha utawala jioni ya leo, rudi kwenye kiti chako cha umiliki jioni ya leo, na vya kwako vyote ambavyo adui aliviondoa kwako virudishwe na Bwana kuanzia jioni ya leo. Yani hata ukitoka kwenye ibada hii, ndoto ambazo utaota usiku, ukaote ndoto za kurudishiwa ulivyonyang'anywa na adui, ukaote ndoto ya kupewa tena ulivyonyang'anywa na adui, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Usiende kuota tena habari za mapepo na majini. Nafunga kila mlango wa ndoto za kuzimu. Umepelekwa huko kwa miaka mingi, imetosha. Na zifunga hizo ndoto ambazo za majini mahaba ambazo zinakunajisi kila siku. Leo hii hazitainuka, hazitaonekana, lakini Bwana akuonekanie hata usiku wa leo na akuketishe tena mahali pako, na vya kwako vyote ambavyo adui alivinyang'anya vianze kurudi jioni ya leo. Na hata usiku wa leo uwe ni usiku wa kurudishiwa vya kwako ulivyonyang'anywa na mapepo, ulivyonyang'anywa na majini, ulivyonyang'anywa na uchawi na wachawi. Hata kama ni uchawi wa kifamilia ulinyang'anya, vianze kurudi kwako jioni ya leo, maana nira za uovu za uchawi wa kifamilia zinavunjika jioni ya leo. Wanaopokea waseme amina. Mguse jirani, mwambie vinarudi, mwambie bado sijachelewa, vinarudi. Mtie moyo, maana ameanza kukata tamaa. Mwambie vinarudi, bado sijachelewa, vinarudi. Bwana akivunja nira ya adui, akaiondoa shingoni mwangu, akaliondoa na kongwa la utumwa shingoni mwangu, na mizigo mizito ikiondolewa shingoni mwangu na mabegani mwangu, maisha yangu hayatabaki kama yalivyo, itakwenda kwenye viwango vingine ambavyo Bwana amevikusudia. Ninaongea na watu wakubwa mmeketi mahali hapa, lakini huo ukubwa hauonekani kwa sababu Kila siku ina ufunuo wa kwake. Mikono yako inua juu, mwambie Baba, nikumbuke na mimi. Vunja kila nira ya uovu kwenye maisha ya kwangu. Endelea kuomba, Baba nikumbuke na mimi. Vunja kila nira ya uovu kwenye maisha ya kwangu. Endelea kuomba, Baba nikumbuke na mimi, Baba nikumbuke na mimi. Mwambie Baba, umekumbuka wengi, nikumbuke na mimi. Mwambie Baba, umeponya wengi, uniponye na mimi. Mwambie Baba, umeinua wengi, niinue na mimi. Mwambie Baba, umevunja nira kwenye shingo za wengi, vunja na nira kwenye shingo ya kwangu pia. Mwite Mungu kila mmoja, usimwangalie jirani wa kulia wala wa kushoto, hana msaada na wewe jioni ya leo, lakini mtazame Yesu peke yake aliyekufia Golgotha, aliyekufia Calvary, aliyekufia msalabani. Anapita na mafuta ya Roho wake, kila nira inavunjwa kwa mafuta ya Roho wa Bwana. Kila nira inavunjwa, kila nira inavunjwa. Endelea kuomba, kuna kitu nakiona kikubwa jioni ya leo. Endelea kuomba, kuna kitu nakiona kikubwa jioni ya leo. Endelea kuomba, kuna kitu nakiona kikubwa kinaachiliwa mahali hapa. Endelea kuomba, mtu wa Mungu, mwite Mungu, mwite Mungu. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayeliitia jina la Bwana. Pokea mafuta ya Roho wa Bwana yanayovunja nira mpaka kule nyuma. Pokea kila kitu kwenye jengo hili lifunikwe na nguvu ya Mungu aliye hai. Pokea, usiridhike na viwango ambavyo sio vya kwako. Chomoka, chomoka mama, chomoka baba, chomoka binti, chomoka kijana. Usiridhike na viwango ambavyo sio vya kwako, usiridhike navyo. Ribababo santa rababos. Usiridhike. Nataka niombe na mtu mmoja ambaye mara kwa mara unaota wewe ni tajiri mkubwa, unamiliki hela nyingi, unamiliki makampuni, unamiliki utajiri mkubwa, lakini uvioni vikitokea. Nataka niombe na mtu mmoja hapa, riba babo sita mayanta, unaota hizo ndoto lakini hazizaliwi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Tunapoendelea na maombi, chomoka, njoo kwenye madhabahu. Unaota mara kadhaa unashika hela nyingi kwenye ndoto, hela nyingi, maana yake hakuna roho ya umasikini kwako, lakini hizo hela hazizaliwi kwenye ulimwengu wa damu na nyama, unaishia kuzifurahia tu kwenye ndoto. Ni hela nyingi, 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 ni hela nyingi. Shetani anazizuia zisije kwako. Mungu anakupa ishara kwenye ndoto. Wewe sio wa viwango hivyo, wewe ni mtu wa hela nyingi, wewe ni mtu wa hela nyingi, wewe ni mtu wa hela nyingi, lakini shetani anazuia. Ukiamka asubuhi ni umasikini kila upande, ukiamka asubuhi ni umasikini kila upande, ukiamka asubuhi ni umasikini kila upande, ukiamka asubuhi ni ufukara kila upande. Kimbilia madhabahu ya Bwana jioni leo, kimbilia madhabahu ya Bwana. Huo uteka wa umasikini unaondoka, huo uteka wa umasikini unaondoka, huo uteka wa umasikini unaondoka. Vizaliwe vya rohoni vije mwilini, vya rohoni vizaliwe, vya rohoni vije mwilini. Rabababa, rabababa, rabon, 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 rabon. Vya rohoni vizaliwe. Endelea kuomba. Vya rohoni vizaliwe, vya rohoni vizaliwe, vije kwenye mwili. Endelea kuomba. Riba baba, riba baba, riba baba saka. Vya rohoni vizaliwe, vya rohoni vizaliwe, vya rohoni vizaliwe, vije kwenye mwili, vije kwenye mwili. Vya rohoni vizaliwe, vya rohoni vizaliwe, vije kwenye mwili, vije kwenye mwili. Vya rohoni vizaliwe, rabababosia. Vya rohoni vizaliwe, vije kwenye mwili, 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 vya rohoni vizaliwe, vya rohoni vizaliwe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Vya rohoni vizaliwe, hawatazuia tena, hawatazuia tena, hawatazuia tena, hawatazuia tena, hawatazuia tena. Vya rohoni vizaliwe, hawatazuia tena, hawatazuia tena, hawatazuia tena, hawatazuia tena, hawatazuia tena, hawatazuia tena. Vya rohoni vizaliwe, vije.
Mama msaidie. Ripa papa, ripa papa, ripa papa. Vya rohoni vizaliwe, hawatazuia tena. Vya rohoni vizaliwe, hawatazuia tena. Vya rohoni vizaliwe, hawatazuia tena. Raba, rabonde rabai, rabonde rabai, rabonde rabai, rabonde rabai, rabonde rabai, rabonde rabai. Mama, vizaliwe vya rohoni, hawatazuia tena, hawatazuia tena, hawatazuia tena, hawatazuia tena, hawatazuia tena. Vya rohoni vizaliwe, vya rohoni vizaliwe, hawatazuia. Endelea kuomba, endelea kuomba. Riba babosaya, endelea kuomba mtu wa Mungu. Kuna nguvu zinapita, kuna nguvu zinapita. Endelea kuomba tayari. Nira zinavunjika, nira zinavunjika, nira zinavunjika, nira zinavunjika. Rabababo, rabababa, riba babosaya. Rando vya rohoni vizaliwe, vya rohoni vizaliwe, vya rohoni vizaliwe, vya rohoni vizaliwe, vya rohoni vizaliwe. Riba baba shanta rabosaya. Nenda kwenye nyota yako binti, kang'ae. Nenda kang'ae. Power of God in Jesus name. Nenda kang'ae kwenye ule utajiri, sogea kwenye kile kiti, nenda kaketi pale. Raba babosia. Mama pokea, pokea mama. Vya msaidie mama tafadhali, msaidie haraka. Riba babosa kama yanta. Vya rohoni vizaliwe kwa damu ya Yesu. Vya rohoni vizaliwe, vya rohoni vizaliwe. Raba baba, riba babosaya. Vya rohoni vizaliwe kwa damu ya Yesu. Vya rohoni vizaliwe. Endelea kuomba, endelea kuomba. Usimwangalie mwanadamu. Mungu yuko kazini, Mungu yuko kazini. Riba babosaya, raba baba, raba baba. Vya rohoni vizaliwe. Oh, Morogoro. Vya rohoni vizaliwe, vya rohoni vizaliwe, vya rohoni vizaliwe, vya rohoni vizaliwe Morogoro. Ramba sandara bosaya. Rabababosaya, mafuta, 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 mafuta yavunjayo nira, yavunjayo nira, yavunjayo nira. Vya rohoni vizaliwe, vya rohoni vizaliwe. Mama pokea, mama pokea. Rabo santa, ripa papa, rapa papa. Vya rohoni vizaliwe, riba babo santa. Pokea baba, vya rohoni vizaliwe. Hawatazuia tena, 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 hawatazuia tena. Vya rohoni vizaliwe, hawatazuia tena, hawatazuia tena. Riba babo santa, riba baba koria bosi. Tu. Hatutamiliki watoto kwenye ndoto tu. Hey! Rabasika mayanta. Hatutamiliki biashara kwenye ndoto tu. Hatutamiliki fedha kwenye ndoto tu. Vizaliwe, vizaliwe kwa damu ya Yesu. Kila nira ivunjike, kila nira ivunjike, kila nira ivunjike, kila nira ivunjike, kila nira, kila nira, kila nira, kila nira, kila nira ivunjike. Nenda mahali pako katika ulimwengu wa roho, kalia kiti chako cha utawala na umiliki. Oh. Mlioko mbele mnaoweza kurudi, rudi taratibu. Viwe vyombo viteule vitakatifu vinavyofaa na vinavyostahili kubebea sadaka yenye kibali ambayo itaambatana na mafuta ya Roho Mtakatifu ya kuvunja kila nira ya uovu kwenye maisha yetu. Mbariki kila mmoja anapoisogelea madhabahu yako na kupokea bahasha hii. E Bwana, atoke na nguvu ya madhabahu katika jina la Yesu. Pokea bahasha, alafu nitaombea sadaka. Njoo chukue bahasha. Tuko watatu jioni ya leo ninapoiachilia sadaka yangu madhabahuni pako, e Bwana, piga muhuri neno hili na unabii huu katika jina la Yesu, amina. Naomba utulie wakati chaplain anakuja hapa. Kama ana matangazo, kama hana ataleta baraka, ili ukitoa tu sadaka usikae tena.